Mgogoro uliopo ndani ya chama cha NCCR Mageuzi kati ya James Mbatia pamoja na upande ambao unadai umemsimamisha uwenyekiti bado unaendelea kufukuta. Leo upande wa Mbatia wamefika ofisi za msajili wa vyama vya siasa. Kubwa ilikuwa ni mkutano kati ya pande hizo mbili na ofisi hiyo. Baada ya mkutano huo, Simbeye ambaye ni afisa uenezi wa chama cha NCCR Mageuzi amezungumza na waandishi wa habari.
Mimi naitwa Edward Simbeye, ni mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano ya umma NCCR Mageuzi Taifa. Tumeitikia wito leo tarehe 21. Watanzania wote walikuwa wanafahamu leo tulikuwa na kikao na ofisi ya msajili. Tumefika hapa kutoka saa 3 ya asubuhi mpaka tunavyozungumza, upande wa pili hawajatokea, kwa maana ya wale ambao sisi tumekuwa tukiwaita mara kwa mara wahuni, hawajafika kwenye shauri hili. Lakini cha kutusikitisha pia zaidi, msajili Jaji Francis Mutungi pia hayupo ofisini na ndugu Sisti hayupo ofisini. Ambaye ametupokea ni ndugu naibu msajili Mohamed Ahmed. Tumekaa, kuna mambo tumejadiliana off record, lakini machache ambayo natamani Watanzania wayafahamu. Tumekuwa wavumilivu kwa muda mrefu sana, na jambo hili ni very sensitive kwa nchi kwa sasa, kwa sababu limetoka kwenye mambo ya kisiasa na limekwenda kwenye mambo ya udini, Utanganyika na Uzanzibari. Tumeandika barua, tumeandika claims zetu, tumezifikisha kwenye ofisi ya msajili. Leo ni wiki ya pili sasa, hakuna majawabu. Lakini leo siku ya kikao pia hakuna majibu ya msingi ambayo tunapaswa kuyapeleka kwa Watanzania. Watanzania na serikali fahamu, tumevumilia jambo hili kwa muda mrefu. Tumezuia vijana wetu wasifanye jambo lolote kwa muda mrefu. Sisi ni viongozi na sisi ni binadamu, tutashindwa kuwazuia hawa vijana. Jambo hili litaleta shida kubwa kwenye nchi yetu, jambo ambalo hatutamani kuona hilo linatokea. Sasa ni rai yetu kuitaka ofisi ya msajili ifanye uwajibikaji wa jambo hili haraka sana, lakini kutaka mamlaka zote za serikali zinazohusika na jambo hili waonyeshe uongozi kwenye jambo hili. Nchi inakwenda shimoni. Jambo hili limetoka kwenye siasa, limekwenda kwenye udini, tuna fakti zote. Limekwenda kwenye Utanganyika na Uzanzibari, tuna fakti zote na tumezipeleka kwenye mamlaka zote. Tumepeleka TAKUKURU, tumepeleka ofisi ya Rais, tumepeleka ofisi ya Waziri Mkuu, tumepeleka ofisi ya Simbachawene, tumepeleka makamu wa rais wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, tumepeleka kwa rais wa Zanzibar. Fakti zote zinazoonyesha jambo hili lina Utanganyika na Uzanzibari, lina udini na ukabila. Lina udini na ukabila. Narudia, mamlaka za serikali zinazohusika zichukue hatua za dharura kulimaliza jambo hili. Vinginevyo nchi yetu inakwenda shimoni. Tuoneshe uongozi. Asanteni sana.
Ukiwasiliana